Swala macho kutokuona iliniambia kwamba yani nilitaka kupata stroke lakini ikawa imepita kwa mbali, kwa hiyo ikawa imeenda kuathiri mishipa ya fahamu.
Mm. Mm.
Sasa kuathirika kwa mishipa ya fahamu ndio imepelekea kutoweza kuona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hivyo vitu vitatu.
Cha kwanza?
Cha kwanza ni swala la ganzi kwenye miguu, ambao hii walisema kwamba chanzo ni saratani ya ngozi, ambayo ndio baada ya kutumia chemotherapy ikapelekea
Mm. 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 Mm.
ganzi kwenye miguu. Cha pili ni haya macho ambayo sioni vizuri, yani ile nuru sioni zaidi, naona tu kuna giza fulani.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kujiongoza mimi mwenyewe peke yangu.
Mm. Mm.
Hilo la pili. Lakini sababu baada ya kwenda hospitali nikaambiwa kwamba ile stroke ndio ilikuwa imeshambulia ubongo na ikaathiri mishipa kidogo ya fahamu kwenye ubongo.
Mm. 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 Mm.
Na tatu ni hii pressure ambayo mara nyingi yani huwa mimi najisikia kawaida, ila nikienda hospitali kupima nakuta siku zote ipo juu.
Mm. Mm.
Na yenyewe walivyofanya uchunguzi wakasema kwamba kwenye moyo, zile nerves za kwenye moyo kuna moja ni nene zaidi ya nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati wa msukumo wa damu kufunga na kufungua, kuna moja yani hazifiti vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Ndicho tulichoelekezwa.
Mm. Tokea uanze kukuhudumia hadi leo, kitu gani unanieleza?
Kama nilivyosema awali kwamba kuna mabadiliko makubwa kwa sababu nimelinganisha na nyuma nilivyotoka.
Mm.
Uchovu, alafu yani sikuwa vizuri kwa kweli, hasira, hata kula kwenyewe ilikuwa ni shida.
Mm. Mm.
Nikiletewa chakula kwenyewe nakiangalia tu, nisile chakula hicho mpaka nije nibembelezwe, aongelewe maneno hapo, basi ukiyasikia yale maneno unaona ngoja tu nile kwa ajili ya uhai wangu.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hivi vitu vyote navifanya mimi mwenyewe willingly, sisukumwi na mtu.
Mm. Mm.
Isipokuwa kitu kimoja ambacho huwa kinanitokea, huwa nikikaa kama vile kuna kitu kinataka kunipalia hapa hapa, alafu naanza kukohoa.
Mm. Mm. Mm.
Sikohoi sana, kohoa tu kidogo, lakini hatimaye jicho hili linaanza kutoa machozi.
Mm.
Na kutoa machozi.
Mm.
Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema ni kigeni ambacho toka nilipoanza kutumia dawa hii mpaka sasa, naweza kutumia hizi dawa mpaka sasa.
Mm. Okay. Bibie, hongera kwa kumbembeleza mzee anakula. Haya, niambie mzee wako ana tatizo gani?
Matatizo yake kama alivyokueleza, lakini pia ana tatizo lingine.
Mm. Mm.
Yaani anasema kwamba hajisikii kufanya tendo la ndoa, yaani ile hali kama imepotea.
Mm.
Pamoja na kwamba anatumia dawa, lakini kama mwanamume lazima asubuhi atasikia kwamba anahitaji kile kitu, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni shida.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hatujaelewa hapo ni zile dawa za hospitali au ni kwa sababu anatumia hizo au ni hofu aliyokuwa nayo kwa maradhi aliyokuwa nayo, bado hatujaelewa.
Mm. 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 Unakumbuka vizuri kabla hujaanza kutumia dawa zetu changamoto alizokuwa nazo na sasa hivi unamwonaje?
Kabla hajaanza kutumia dawa, changamoto zilikuwa ni nyingi.
Mm. Mm. Ya kwanza.
Kwanza alikuwa na HIV, lakini kwa mara ya mwisho tulivyokuja kupima hapa ikaonekana kwamba ni negative.
Mm. Mm. Mm.
Ingawa wiki iliyopita tulienda kupima wakatuambia kwamba ana CD4 24, lakini ukimwangalia huyu mwaka na CD4 24 akatembea,
Mm.
tunaona ni kitu ambacho kidogo ni kigumu.
Mm.
Pia alikuwa na matatizo ya figo.
Mm.
Alitumia dawa ingawa baadaye ile dawa ikaja ikawa imekuwa ngumu kwake kunywa, lakini alitumia nusu ya lita moja, kwa hiyo alitumia nusu lita.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tulivyoenda kwenye vipimo imeonekana kwamba hana shida, ingawa tunatakiwa tena kurudia hiyo dozi kama ulivyotupa maelekezo.
Mm. Mm.
Cha tatu, alikuwa ni mtu mwenye hasira, ni mtu ambaye ni mbishi, haambiliki yani chochote kile, mpaka inafikia mnagombana, lakini kwa kuwa unajua ni mgonjwa unaamua kumwacha.
Mm. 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 Mm.
Pia
Huku unaangalia kipimo chako.
hujui kusoma, ngoja kikae basi, au tayari mle hakuna kitu. Haya, kitu kingine ambacho alikuwa nacho kusahau.
Mm.
Ulikuwa ukimwambia kitu atakwambia kitu, lakini baada ya muda hakumbuki.
Mm. Mm.
Kwanza mtabishana kabisa kama alisema kweli.
Na hilo pia nilisahau, ile kumbukumbu haiko vizuri.
Lakini baada ya kutumia hizi dawa, anavyoendelea kutumia kidogo kumbukumbu anakumbuka.
Mm.
Kingine yale mawazo, kwa sababu mwanzo alikuwa anawaza sana, anakaa kimya, hata ukimwambia na kwamba mimi sina shida, lakini unamuona kabisa kwamba yupo kwenye mawazo mazito.
Mm.
Lakini sasa hivi ile kitu imepungua kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru, tunajua kwamba dawa zinafanya kazi vizuri na tunavyoendelea atakaa vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Ombi letu ni kwa ajili ya hizo, tupatiwe dawa kwa ajili ya hizo neva za kichwani na ganzi na huo moyo, kwa sababu presha yake inakuwa inapanda sana, wakati mwingine inafika mpaka 200 na kitu.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo kidogo inatupa wasiwasi.
Mm. Kwa kilichobaki ni nini na nini ambacho mimi naweza kusaidia?
Kilichobaki ni hiyo misuli, ni mishipa ya fahamu ya kichwani ambayo inapelekea yeye kutokuona.
Mm. Mm.
Kingine kilichobaki ni huo moyo ambao unasemekana upande mmoja ni mkubwa kuliko mwingine, kwa hiyo zinapokutana vile haifungi vizuri, ambapo inampelekea yeye presha kupanda kuwa juu, afu yeye mwenyewe anakuwa hajitambui kama presha imepanda.
Mm. Mm. Mm.
Cha tatu ni hiyo ganzi, kwa sababu hiyo ngozi bado yale mafuta hayajaisha, bado anaendelea kutumia.
Mm. Mm. Haya.
Na labda sana sana na hiyo hali kwamba hajisikii kufanya tendo la ndoa, atakaporuhusiwa atafanyaje? Maana sasa hivi dokta
Kwanza nimekuuliza swali kabla ya yote, nimekuambia uko sawa sawa, umesema uko sawa sawa. Mimi niweze kusema, labda niulize swali moja kabla sijazungumza. Tokea tuachane hadi leo ni muda gani?
tumeachana hapa mwezi wa 11 tarehe 3 hadi 7 hapa katikati, mpaka leo mwezi wa 12 wa kwanza wa pili, kwa hiyo kama miezi mitatu.
Mm. Miezi mitatu.
Na ulituambia turudi baada ya miezi mitatu.
Baada ya miezi mitatu. Sasa tumia akili yako, we ni mtu mzima. Nimekusaidia HIV nimemaliza, nimekupa miezi mitatu, leo tumepima, umeletwa na mkeo negative, figo nimemalizika.
Shukrani.
Nitachokusaidia ni kitu kimoja tu, macho.
Sawa sawa.
Macho. Dawa nzuri ya macho ni asali mbichi,
Asali mbichi.
Nikiwa dogo wakubwa.
ikiwa dogo ikiwa kubwa, lakini ile ndio dawa nzuri ya macho. Hiyo inawezekana ikawa ni presha ya macho au yale mavidonge uliokuwa unakula. Sasa nguvu ya mishipa imekuwa changamoto. Sasa nenda katafutie asali usiku, unajua sasa hivi nalala, anakuwekea tone moja huku tone moja huku, hicho kisa kitaondoka, utabaki kuwa freshi, utaona vizuri, utaendelea na shughuli zako. Swala una CD4 10, 20, tumia akili zako, maana sasa hivi tunavutana kama tunagomba mbamba ngoma uvutia kwake. Mimi nimemaliza, kwa hiyo sina ninachohitaji kwako wala sina ninachoweza kusema. 4A9 na 4A5 ukiwa na pesa tumia kuimarisha, kwa sababu umepita katika changamoto nyingi. Lakini mimi na wewe tumeagana leo.
Shukrani.
Maneno ya Kiswahili Swahili siyataki. Kwa hiyo ukija una evidence njoo nayo, sio nimeambiwa hivi na unakuja kuniambia hivi. Ndio maana nimekuuliza.
Sasa ukisema umeambiwa hivi, labda tutategemea bado ile dhana ya hospitali kwamba wao ndio wako sahihi, bado ipo vichwani mwetu.
Sasa ndio tumia akili yako, tumia akili yako kwa hicho unachoambiwa. Ulivyoletwa hapa na leo ulivyo ni mbingu na ardhi, vitu viwili tofauti kabisa.
Tofauti.
Na miezi mitatu imeisha negative, na tumeweka damu yako. Huwa mimi sipimi saa 11. Kwa hiyo nimechoka, nimetoka kwenye mashine muda mrefu, masaa 9. Kwa hiyo nimekuja nimeona Nakusaidia. Kwa sababu nilipoambiwa tuna CD4 20, nikashindwa kukwambia neno lolote, akasema sie. Unajua kuna mtu anakuambia maneno najiuliza hivi huyu anafikiri huyu namna gani, lakini ndio Watanzania tulivyo. Kwa hiyo tumia akili yako. Mimi na wewe mkataba wangu tumeufunga. Kwa hiyo ukija kunisalimia karibu, au kuja na utakia kila la heri.
Asante. Na tutakuja.
Changamoto zako zote nimemaliza. Kwa hiyo endelea na shughuli zako.
Na kuhusu hiyo ganzi
Ganzi, dawa ya ganzi hasa ya uhakika hapa sina. Hii tunayo Kigoma. Kama utakuwa na hela nitakuagizia, lakini kwa mimi hapa nitakudanganya. Kwa sababu hilo swala la pipe na nini, damu kutokutembea vizuri inaweza ikasababisha ganzi. Sasa ile kufungua hiyo mishipa kwa haraka, hapa nitakudanganya, hapa sina, mpaka tuagize.
na inauzwa shilingi ngapi?
Yaani ya kutengeneza mpaka umueleze mtu akubali wewe akutengenezee ndio akutuma. Ikiwa unauza dukani ingekuwa rahisi.
Nani?
Chukua na hii tupa nayo.
Niko na
Hapo.